Mtazamaji wa SauTV, karibu katika kipindi chako pendwa kabisa cha Kioo cha Mwanamke, ambapo tunaangazia mafanikio ya mwanamke katika jamii zetu. Kipindi chetu kinaruka kila siku za Alhamis na mada mezani leo ni mwanamke na ubunifu wa utengenezaji wa sabuni. Na leo tupo na kioo wetu wa nguvu kabisa ambaye ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, pia ni mbunifu wa utengenezaji wa sabuni, Neema Edward. Karibu sana, ungana nami Aksa Raymond kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. Mambo vipi Neema?
Poa, za kwako?
Za kwangu ni nzuri kabisa. Karibu katika kipindi chetu cha Kioo cha Mwanamke.
Nimekaribia, nashukuru.
Na unaendeleaje na masomo?
Endelea vizuri, tunapambana na coursework.
Huo ni uhakika, lazima kupambana. Tukienda moja kwa moja, kilichotufanya tukutanishe hapa hivi mimi na wewe, mada ni mwanamke na ubunifu wa utengenezaji wa sabuni. Wewe kama Neema Eldad, ulifikiria nini au kipi kilikusukuma kuanzisha biashara hii ya utengenezaji wa sabuni?
Ndio. Well, kilichosukuma mimi hapa kwanza kuanzisha utengenezaji wa sabuni ni kwa sababu ni kitu ambacho kwanza nakipenda, ni kitu ambacho yani nishazoea kuanzia huko nilipotoka. Nilikuwa natengeneza sabuni ambako ni za maji na za vipande, ila kulingana na changamoto ya eneo ya kwamba umepanga kwenye nyumba ya mtu, huwezi ukaanza kutengeneza sabuni ya kipande, ni process ndefu sana. Kwa hiyo nikaamua tu kuchukua hii ya maji.
Sawa, umesema sio hapa tu ambapo umeanzia, labda ulivyofika chuoni ndio ulivyo umeanza kutengeneza hiyo sabuni toka kule nini kule nyumbani.
Ndio. Nyumbani.
Labda kuna nani ambaye yuko nyuma yako ambaye aliyekufanya aliyekusukuma wewe mpaka kuingia kwenye ubunifu wa utengenezaji wa sabuni?
Kilichosukuma mimi hapa kwanza kuanzisha utengenezaji wa sabuni ni kwa sababu ni kitu ambacho kwanza nakipenda, ni kitu ambacho yani nishazoea kuanzia huko nilipotoka. Nilikuwa natengeneza sabuni ambako ni za maji na za vipande, ila kulingana na changamoto ya eneo ya kwamba umepanga kwenye nyumba ya mtu, huwezi ukaanza kutengeneza sabuni ya kipande, ni process ndefu sana. Kwa hiyo nikaamua tu kuchukua hii ya maji.
Sio hapa tu ambapo umeanzia, labda ulivyofika chuoni ndio ulivyo umeanza kutengeneza hiyo sabuni toka kule nini kule nyumbani.
Ndio. Nyumbani.
Labda kuna nani ambaye yuko nyuma yako ambaye aliyekufanya aliyekusukuma wewe mpaka kuingia kwenye ubunifu wa utengenezaji wa sabuni?
Ni mimi mwenyewe tu nilijaribu kumshauri mama kwamba tujaribu kutengeneza sabuni baada ya kuona kwamba unahitaji njia mbadala nyingine ya kuhitaji ya kujipatia fedha.
Ndio. Utengenezaji wa sabuni unaotengeneza wewe ni kwa matumizi ya kitu gani? Maana sabuni zinatumika kwenye namna nyingi, kuoga, kuosha vyombo. Wewe umebezi kwenye kitu gani? Sabuni zako unazotengeneza zimejikita kwenye matumizi yapi?
Sabuni yangu mimi ninayotengeneza zaidi ni kwa ajili ya matumizi ya usafi. Usafi kwa ujumla, ya kwamba una uwezo kasoro kuoshea vyombo kwa sababu ya kemikali zilizopo ndani ya sabuni.
Ndio.
Ukioshea vyombo kuna changamoto kidogo, unaweza ukapata changamoto kidogo. Kwa hiyo ili kukuzuia wewe usipate, mimi nakwambia tu kwamba utafanyia nayo usafi, kufulia, kudekia, yani usafi kwa ujumla, kasoro kwenye kuoshea vyombo.
Sawa. Kwa upande mwingine, wateja wako ni wapi zaidi? Maana ni mwanafunzi. Je, wateja wako ni wanafunzi wa hapa chuo cha Mtakatifu Agustino SAUT ama ni wanajamii wengine?
Kiukweli nashukuru Mungu kwamba wateja wangu ni watu wa aina mbalimbali, ya kwamba kuna wanafunzi ambao, kuna wateja ambao ni wanafunzi wa chuo hiki ambako wananiungisha, na alafu pia kuna wateja ambao ni wanajamii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Kwenye kila jambo hapakosi changamoto. Wewe ni changamoto gani ambazo unazipitia kwa ujumla kwenye hii biashara yako unayoifanya?
Kwenye biashara yangu ninayoifanya, kwanza inaweza ikatokea mtu anakuambia anakupa oda, unajitosa, unatengeneza sabuni, labda amekwambia nitengenezee lita 20, unatengeneza. Siku imefika unatakiwa kwenda kumpelekea, anakuambia nimegairi.
No.
Hivyo. Au saa nyingine inaweza ikatokea ndio umetengeneza, kwenye kwenda kusambaza, mtu akakwambia naomba unikopeshe, unamkopesha. Siku ukiwa unaenda kupata deni lako, lile deni ni unakuwa kama mnalaumiana tena. Kwa hiyo hivyo.
Unafanya kitu gani ili uweze kukabiliana na hizo changamoto ambazo unazipitia ili uendelee kufanya hiyo biashara?
Vitu ambavyo navifanya ili kuweza kukabiliana na changamoto, kwanza changamoto ni haziepukiki.
Kabisa.
Hivyo haziepukiki.
Ndio.
Alafu la pili ni kwamba mfano kama kwenye changamoto ya mtu ambaye anakuwa hanilipi, kinachofuata ni kwamba tu unajua kabisa kwamba huyu mteja huyu ni mgaigai bwana.
Siku nyingine unaachana naye. Au kama ni mtu ambaye kanigaia hiyo oda, uzuri ni kitu ambacho kitu nachokitengeneza sio nyanya kusema kwamba ina naniliu kitaharibika au sijui ni karoti itaharibika.
Kitaharibika.
Ni kitu ambacho kinakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo nakuwa na matumaini tu ya kwamba nitauza na lazima nitauza.
Na utapata mteja mwingine.
Nitapata mteja mwingine.
Kingine unatumia njia gani kutangaza biashara yako au kuuza biashara yako? Unafuata mtu, yani unatembea na hizo sabuni zako au ni kipi ambacho unakitumia kuweza kuuza bidhaa yako?
Ndio. Kwa mara ya kwanza unakuta kwa kipindi cha kwanza ambako nilikuwa bado ndo nimeanza kwa eneo la hapa chuoni.
Ndio.
Maana nilipotoka huko ndo nilikuwa nimeshazoeleka, lakini nilipokuja huku hivi chuoni ili kumwaminisha mtu kwamba hiki kitu nilichokitengeneza kina ubora hivyo na hivyo, unajaribu kutoa kwanza kwa ofa. Saa nyingine unaweza ukatoa sabuni hata bure tu hivi unampa mtu, hebu kajaribu kutumia. Ukishindwa kabisa wewe usiniungishe kabisa. Hivyo unakuta natoa hata naniliu nusu lita nampa chukua. Hivyo hivyo. Lakini sasa saa nyingine unakuta unajaribu kumshawishi tu mtu hivi ana kwa ana, maana na saa nyingine ni kwenye kuposti status kwa wale ambao wananijua wa huku maeneo ya chuoni, unakuta mtu atakuletea, atakwambia labda niletee lita 1, niletee hivyo.
Kupitia hii biashara yako unayoifanya ya utengenezaji wa sabuni, ni mafanikio yapi ambayo umeyapata mpaka sasa hivi? Unaweza ukatuambia au kumwambia mtazamaji, na yeye pia anaweza akapata ule ushawishi wa kufanyaje, wa kuja kufanya kitu ambacho wewe unakifanya.
Kiukweli kwenye swala la mafanikio nisidanganye, sio kwamba kuna mafanikio makubwa, ila walau siwezi nikasema, siwezi nikakosa yani shilingi 2000 3,000 hizi za kuniweka hapa chuoni.
Ndio.
Ehe. Ya kwamba imehitajika sijui kazi ya kuprint 2000 nikakosa, yani hivyo, lakini sio kwamba ni mafanikio yale makubwa, ila kwa matumaini tafikia huko.
Utafanikiwa zaidi ya hapo ulipofikia.
Ya, ndio.
Sawa. Kingine unawaambia nini au unawashauri nini wanawake, mabinti, wasichana kama wewe ambao wanaogopa kufanya kitu ambacho wewe unakifanya?
Unajua pesa ya kwako bwana ina raha yake, sio sana ya kuomba.
Kweli.
Pesa ya kutafuta mwenyewe ina raha yake, yani hata kama mtu atakugea 100,000 ni nzuri, lakini haitafikia uzuri wa ile ambao 10,000 ulioitafuta mwenyewe.
Ndio.
Hivyo yani ni kupambana, kumuomba Mungu sana, hivyo usikate tamaa, fanikiwa utafanikiwa tu.
Kabisa.
Ndio.
Asante sana Neema Edward kwa kuwa nasi kwenye kipindi hiki cha Kioo cha Mwanamke, na karibu siku nyingine.
Asante.
Pia mtazamaji wa SauTV, ni kushukuru kwa kuungana nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki, na ulikuwa nami Aksa Raymond, na uendelee kuwa na utazamaji mzuri wa vipindi vinavyofuata hapa SauTV, na usisahau kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok na YouTube kama SauTV TZ. Na siku zote tunasema hivi, kioo cha mwanamke jitazame.
Jitazame, tunaangazia mafanikio ya mwanamke katika jamii zetu.
Tunaangazia mafanikio ya mwanamke katika jamii zetu. Bye.
Yangu naitwa Maureen Samson. Kioo wangu ni mwanamke jasiri, mpambanaji, binti ambaye ni anafaa kuwa role model. Jina lake ni Baby Kabai. Huyu ni mwandishi wa habari, lakini pia ni mzalishaji na mwendeshaji wa vipindi kutoka Clouds FM, na kwa sasa anafanya kazi na Trace FM, lakini pia alikuwa anafanya kipindi cha Morning Session ambacho kilikuwa kinaruka Clouds kila saa 12 asubuhi mpaka saa 4 ambacho kinajulikana kama Cloud 360. Kwa jinsi anavyofanya mambo yake, anafanya uzalishaji wa vipindi na tasnia na kitu ambacho anakifanya kwenye tasnia nzima ya uandishi wa habari, kwangu ni kioo.